One person called Wamunyoro is launching a Moribad party called DCP, something DCP. Mahali ana launch, you don't care. Lakini I want to tell Wamunyoro, you are free to launch your party. But let me tell you, mi nimekuwa ground. Mi niko na shares huko Nyeri pia. Watu wanasema kila mtu ako na shares kwa nchi. Mi niko na zangu huko Nyeri. Watu wanasema ground. Wamunyoro, you are free to launch your political party. Lakini don't impose any politicians on people. Ya kwamba sasa unaanza kupreach maneno ya six piece. Hakuna suti. Suti ndio inafanyanga watu wanaelektiwa. Tumeona vitu hizi unaelektiwa ukiwa incompetent sababu ya direct nomination nini. So Wamunyoro, Gen Z imesema ya kwamba suti hakuna, wewe na bibi yako ndio mtavaa suti. Hata siku hizi maiti havai suti. Unachagua mtu kulingana na venye anauza sera zake. Mtu kulingana na venye anauza sera zake. ODM tumeona, we have been this game. So Wamunyoro, nataka kuambia watu wa mlima msinunue hiyo kitu. In 1992 hema iliraruka, this country inakuanga na democracy ya parties. Sasa Gen Z mnasema Wamunyoro bana na ticket anauza 3 million na unakuja huko unakunywa uji ya 20. How will you afford that? So Wamunyoro, don't impose leaders on people. Uachana na maneno ya suti, wewe uze hiyo chama yako. And you know when the chicken comes home to roast, you be left with that Moribad party want to impose people. Hiyo ni biashara yako hiyo. Tunakuona sana. Nikitoka hapo, my fellow Gen Zs, we are cornered. We have been cornered by William Samoei Ruto. Please address him as a politician he is. Unajua the biggest threat ya William Ruto si Gachagua, it's us the youth. Na amemanage to keep the youth out of the streets through Gachagua. Sasa nyinyi naona mkisema Gachagua nafurahia, kusema one time mnafurahia. Juzi mimi niliota kwa ndoto Ruto anafurahia, anacheka na anguka chini. Sababu ya playing to his game. Huyu jamani genius. He knows when he can change the youth from the streets. Bado anaendelea. Now I want to tell Wamunyoro this. You must be creative. Political slogans, they don't last for long. Hiyo ni kama wimbo. Juzi tulikuwa hapa Gen Z na wimbo inaitwa Kaveve Kazoze. Sasa nani anajua hata mwimbaji alikuwa anaitwa aje? So hii kitu ya kushinda kusema one time, one time, jioni, alafu unaingia kwa gari unaenda. Kesho one time, one time, one, kesho unaenda. In political sense kuna kitu inaitangwa audience fatigue. Watu watachoka. You have 2 years. Kazi ni one time tu. Be ideological, be strategic. Huwezi imba one time, one time mpaka nini inaisha. You have 2 years. So you must be very strategic. You must be very strategic. So Gen Z, tafadhali, I urge you, all of you, when you are associating with these politicians, sababu our quest has been hijacked by politicians. Hata project amekuwa tumeidentify Matiang'i, tunaona he is being cornered. Politicians have hijacked our quest. So tukue very careful when you are associating with them. Now I want to challenge Matiang'i. Kwa hiyo camp unaona you are being cornered by tribal numbers. Tribal numbers. Wamunyoro alikuwa huko akiongea na Wakisii na radio yao. His main agenda is how to consolidate nini tribal votes. Na hiyo it will work against Matiang'i. And Matiang'i is a national project. Mimi nikiongea hivyo. So mimi nikimalizia, I urge all members bunge ya wananchi tukiongozwa na speaker hapa, speaker anatuongozanga vizuri. Kitu inaitwa wivu tuondoe. Wivu tuondoe. Juzi mwenzetu amecheza mambo mzuri sana, akaleta City Tycoon, mtu ako mpaka na chama. That guy hazilemewa kufund watu 10 ama 20 kwa hii bunge. Na mimi nikisimama nataka ticket. I want funding. So tuache wivu. Na mimi nasikianga kwa hii town watu wa Luhya, they are the worst enemies among themselves. Hiyo kitu naona inachezeka hapa. Mbona mnasikia hivi mmoja wetu akiinuka? Why? Hii mbunge ni moja, sisi wote tuinuke. Sababu hata juzi Mr. Speaker nilikuwa huko kwenye niko na shares na mimi hata juzi kwa group kwa nimepost napigiwa salute na chief. I was consulting how to run for our MCA. What?
Yeah, he's going for MCA in Nyeri County. There's a constituency in Nyeri.
I was Nyeri, seme huko alinikataa akaniambia enda pahali mamako ametoka. Ni sawa, Wajaluo ni sawa. So mimi nasema hivi. Wivu ilianzia hapo. Babangu mdogo ndio nikaona anarusha maneno mbaya mbaya. And when I win, is the same person atakuja aseme mtoto wangu ako hivi na hivi. So hivi ni kitu mbaya. So Gen Z, continue dreaming. The dream is big. Don't be afraid. Don't be intimidated by big political parties. Na tukiona bwenyenye tusiseme ati mshuto yake inanuka. Unajua Spika, nikimalizia, tajiri ya kinyamba, wewe sema ati mnyambo yake inanuka. Inanuka aje bana, au uko njaa?
Lazima ukubali kukaa nyuma ya mtu, lazima ukubali kukaa nyuma ya mtu.
Thank you, thank you, thank you very much.
Na tumeona mwenye anatuelekeza kwa City Tycoon, a very mtu mzuri sana hapa.
Thank you, thank you very much.
So I rest my case.
Thank you very much, Boni. Tuchukue dakika nne nne tafadhali.